Mchezaji wa klabu ya Liverpool Darwin Nunez yeye amesema kwamba huwa hamuelewi kocha wake Jurgen Klopp pale ambapo anapokuwa anatoa maelekezo kwa wachezaji wake na humlazimu mpaka akapate usaidizi wa ufafanuzi kutoka kwa wachezaji wenzake. Darwin Nunez yeye akizungumza mara baada ya mchezo kumalizika dhidi ya klabu yao na klabu ya Rangers na Liverpool kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, Nunez alikiri kuwa anapitia wakati mgumu tangu ajiunge na timu hiyo kutokana na kutoelewa lugha ya Kiingereza wala Kijerumani, lugha ambazo kocha wake Jurgen Klopp anazitumia kuwafundishia wachezaji wake. Nunez anasema kuwa anatumia muda mwingi kujaribu kuelewa ni nini kocha anakielezea na hajawahi kuelewa mazungumzo ya kocha wake tangu amefika Anfield, japo huwa anawauliza wachezaji wenzake wanaoweza kumsaidia, kitu ambacho anadai kwamba kinamuondolea umakini uwanjani. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23 kwa sasa amejiunga na klabu ya Liverpool katika msimu huu na amecheza jumla ya michezo mitano ya kiushindani na kufunga bao moja pekee, na ameonekana kutokuwa na kiwango kizuri licha ya kusajiliwa kwa kiasi cha paundi 35 milioni akitokea klabu ya Benfica ya taifa la Ureno. Akiwa Benfica kwa misimu miwili alifunga magoli 32 katika mechi 57, akiweka rekodi ya kufunga magoli mengi kama aliyoiweka msimu wa mwaka 2019-2020 akiwa Armenia alipofunga magoli 16 katika msimu mmoja kabla ya kusajiliwa na Benfica. Hicho ndicho ambacho amekisema Darwin Nunez kuhusiana na mwalimu wake huyo Jurgen Klopp kwamba bana, lugha imekuwa ni tatizo kwa upande wake. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho yeye amekisema. Pengine labda ameamua kuwa muwazi ili tu asije kutafsirika vibaya, pengine anapokuwa amecheza na pengine labda hakufanya vizuri.